Ili uweze kuwa wakili bora wa siri za mbinguni, ni lazima uitimize haki yote. Yesu akamwambia Nikodemo, usipozaliwa kwa mara ya pili hautauona ufalme wa Mungu. Na Nikodemo akashangaa, mimi nilivyo mzee hivi nina mvi, nitaingiaje tena kwenye tumbo la mama yangu nizaliwe upya, nitungishwe mimba alafu nizaliwe? Akasambia hiyo kuzaliwa ninakokuongelea, kuzaliwa kwa mara ya pili sio kwa namna hiyo, ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatua, ndio mchakato wa wokovu huo. Lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Na kama ukitaka kuwa wakili mwema na ukishapitishwa kwenye tendo kama hilo, wewe tayari umeingia kwenye mchakato wa kutengenezwa kuwa wakili bora wa siri za Mungu. Na ndio maana siku ya leo nikasema tujifunze somo hili tena, kuwa wakili bora wa siri za Mungu. Katika utangulizi wangu nimeandika nikasema hivi, dunia na vitu vyote ni mali ya Bwana. Soma katika ile Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, anasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na watu wote wakaao ndani yake. Kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu dunia na vitu vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na sisi, kwa hiyo Mungu ametuweka sisi watu ambao tumeokoka, watu ambao tumeanzisha haya mahusiano ya karibu na Mungu kuwa watumishi na mawakili wa siri zake hapa duniani. Hebu mwambie jirani yako kwamba wewe hapo ulipo, kwa sababu umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, wewe ni wakili wa siri za mbinguni. Mungu amekuamini wewe uwe mwakilishi wa siri zake hapa duniani. Ndio maana Paulo akasema, mtu na atuhesabu hivi, sisi tu watumishi wa Kristo, mawakili wa siri za Mungu. Tumebeba uwakilishi. Wewe hapo ulipo umebeba uwakilishi, unamwakilisha Bwana na jeshi lake, unawakilisha nguvu za Mungu, unawakilisha mbingu inasema nini duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swala la kuwa wakili wa vitu vya Mungu sio mchezo. Niandika nikasema, swala la kuwa wakili wa vitu vya Mungu sio mchezo, sio mchezo. Linahitaji uwe na uelewa wa yule aliyekupa hilo jukumu la kujua nini wajibu wako na namna gani utavitunza na kuviendeleza vile vitu ambavyo umekabidhiwa. Ni lazima uwe connected na ile mamlaka iliyokutuma. Kama unataka mambo yaende, kama unataka mbingu ziitike, ni lazima uwe connected na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kazi ya Mungu huifanyi kwa nguvu zako, huifanyi kwa ujuzi wako, huifanyi kwa elimu yako. Maana huyu mtu ambaye anayeziwakilisha zile siri za mbinguni ni lazima awe connected na kule ambako ametumwa, ili uimbaji wako uwe na impact, ufuatane na Mungu, ili mahubiri yako yawe na impact, yalete mabadiliko ya kimungu katika maisha ya watu. Ni lazima uwe connected na source, uwe connected na source. Kwa hiyo tunaposema sisi ni mawakili wa Kristo wa siri za mbinguni, sio kwamba tunajifanya, ndivyo tulivyo, maana tuko connected.
Na kule nilikotoka, niko connected na mito ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ijayo kama Mungu atatujalia, tutajifunza juu ya moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto usiozimika, moto ambao huo moto ndio ule moto ambao ulimtokea Musa alipokuwa katika ule mlima wa Sinai, akakutana na kijiti kilichokuwa kinawaka lakini hakiteketei. Ndivyo ilivyo moto wa Roho Mtakatifu, unakuconnect na source. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa wakili wa siri za mbinguni, ni lazima ujue ya kwamba mimi natakiwa wakati wote niwe connected na ile nguvu halisi na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huo ndio usalama wako. Wewe ndio utaweza kumwakilisha Mungu vilivyo, la sivyo utawakilisha mawazo yako, la sivyo utawakilisha matakwa yako ambayo hayataleta mabadiliko, hayataleta majibu kwa watu, hayataleta majibu kwenye jamii inayokuzunguka. Lazima uwe connected. Na kuna mambo manne ambayo ninataka tuyatembelee tunapoongelea uwakili wa siri za Mungu. Lazima tuyaelewe kwa undani ili kusudi tuendelee kuwa connected na hii source, tuendelee kububujika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kuflow. Kwanza kuna mitazamo au aina ya macho manne unapoangalia uwakili au